Huyu ni mwanafunzi ambaye anapaswa kuwa shuleni kidato cha tano, Kili Sekondari, Nzega, Tabora. Kwa nini umelala na mwanafunzi hapa?
Hapo ndo kwenye
Nakuuliza, kwa nini umelala na mwanafunzi? Mzee, sogea hapa nyuma. Mzee Bundala. Mzee nani? Mzee Mashigu, sio? Kwa nini kijana wako amelala na mwanafunzi wetu hapa ndani? Wewe unaruhusiwa kulala na mwanafunzi?
Hamna.
Huyo mwanafunzi ni nani yako hadi unalala naye?
Sijajua kama.
Kwa nini hujajua?
Si alimaliza sekondari, alikuwa nyumbani tu.
Kwa hiyo
mimi ndo nilikuja sasa.
Sasa angekuwa yuko nyumbani tu, angekuwa sio mwanafunzi, mimi ningekuwa hapa.
Hamna, usingekuwepo hapa.
Umepangwa kwenda kidato cha tano Kili Sekondari Nzega. Kweli sio kweli? Hebu nijibu vizuri. Kweli sio kweli mwanangu?
Kweli.
Ehe. Kwa nini uko hapa kwenye hii nyumba wakati watoto wote wasichana wenzio wako sekondari? Wasichana wenzako wote wako sekondari. Kwa nini mwanangu uko na huyu kijana? Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6 usiku, si ndio? Mwanafunzi ambaye unapaswa kuwa sekondari. Ehe. Ehe.
Ila mimi Nilikuwa sina taarifa kama mimi mwanafunzi, mzazi wake walipooana na huyu kijana.
kwa nini mmemchukua mwanafunzi? Ehe, wameoana lini?
Wana miezi leo kama miwili.
Umetoa ng'ombe ngapi?
Nilikuwa natarajia kutoa milioni 3.
Mwezi wa 8, si ndio?
Mwezi wa 8. Mzazi wake mimi nilikuwa sijui kama mwanafunzi.
Wewe ulikuwaje hujui kama ni mwanafunzi? Wewe mnaweza mkaenda mkaoa mtoto ambaye hamjui ni nani?
Si mzazi wake alipokuja akaja tukaelewana mali. Mimi nikajua mtoto yuko huru. Ila mwakani tena nimalizie milioni 1.
Kwa hiyo mahari ya huyu mtoto ni milioni 4 na
nusu.
Lakini vifaa vya huyu kwenda shuleni ni laki 4 ama 5. Yaani mna uwezo kumbe, yani nyinyi mna uwezo wa kupeana milioni karibia 5. Unaona eh? Lakini hamna uwezo wa kununua vifaa vya shilingi laki 4 huyu mtoto aende shuleni. Mwanangu tulia, usio na wasiwasi. Mimi ni baba yako hapa, nimekuja tu kuwatembelea. Mimi nataka tu kuendelea kutoa wito kwamba watoto wote ambao wamechaguliwa kuendelea na masomo lazima waendelee na masomo. Hiyo haina mjadala kabisa. Lazima waendelee na masomo. Ni bora binti kama huyu tungekuta kwamba hajaripoti katika shule ambayo tumempangia ya kidato cha 5 na amefaulu vizuri huyu. Tusingemkuta kule alafu mzazi akajenga hoja na akatupatia uthibitisho kwamba mtoto yuko katika shule nyingine. Lakini vitendo ambavyo vinaendelea hapa mnaona vyote ni vya kihuni, ni vya uvunjifu wa sheria. Binti ambaye anapaswa awe shuleni tayari wazazi wameshamuoza na mmeona baba wa huyu ambaye ni muuaji anakiri kabisa kwamba wameshakubaliana na mahari na mahari wanapaswa kuitoa mwezi ujao. Kwa hiyo lazima tuendelee na hatua zetu za ndani, lazima wote wachukuliwe hatua za kisheria.